Yes, ni oili chafu. Ni oili chafu ambayo haiumizi jamii, haitesi jamii, lakini kwa wajinga au wapuuzi walio ndani ya jamii lazima iwachafue. Kwa hiyo mtu mwema siku zote ni oili chafu. Kwa hiyo mtu mwema unapotaka kumfanyia kitu kibaya anakuwa ni oili chafu juu yako, kwa hiyo utachafuka wewe. Kwa hiyo na ndio maana mtu mwema unapomfanyia kitu kibaya wakati hakufanyii kitu kibaya, basi pigo la Mwenyezi Mungu anapolipiwa na Mwenyezi Mungu, pigo waga ni kubwa sana kwa huyo mtu ambaye anamfanyia mtu ubaya. Kwa hiyo jifunze katika maisha yako kuwa mwema, na ukiwa mwema, ukiwa mtu wa kuwatendea wengine mambo mema na kuwaombea watu wengine mambo mema, kuwatakia wengine mambo mema, basi huo ni ukuta tosha, ni ukuta imara wa Mwenyezi Mungu na malaika wake walinzi na wavita kuwa na wewe asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu ya yale mema, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwema. Kwa hiyo mashambulizi ya maadui wenye roho mbaya, chuki na wivu, hata wakijitahidi vipi, hata wewe idadi kubwa, wewe uko peke yako, mashambulizi yao hayawezi kukufikia kwa sababu unalindwa na matendo yako mema, unalindwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi Godfrey Tumaini William naishi kwenye hilo, kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Kwanza mimi nikupongeza. Unajua sasa hivi kuna hali fulani yao unakuwa zaidi ya kijana, tofauti na kipindi kile ambacho maradhi alikuwa anakusumbua kwa sana.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu, na ndio maana mimi nimeumwa kiasi kikubwa sana. Na kila mtu kwa hali yangu, hata mpaka sasa hivi madaktari wanasema angekuwa mtu mwingine tungezungumza vitu vingine, kwa sababu kupoze ilikuwa ni sehemu ingekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Ya inaposema kuparalyze, maana kunakuwa ni mtu wa kitandani, mtu wa kuogeshwa, mtu wa kulishwa, mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi. Ingekuwa ni mtu wa kwenye wheelchair, kwenye kitoroli, mtu wa kuogeshwa na vitu kama hivyo. So sijaenda hospitali kubwa, sijui South Africa, sijui India, sijui Marekani, sijui wapi. Niko hapa, ushanielewa. Lakini kwa nini mpaka sasa hivi unavyothibitisha na Watanzania wanaona niko hivi? Yote ni upendo, amani na furaha ambavyo amevipanda Mwenyezi Mungu kwenye maisha yangu. Na Mwenyezi Mungu akijua unamtegemea wewe na unamwamini, unamtegemea yeye na unamwamini yeye, siku zote hawezi kukuacha. Na anaweza akakuacha wiki moja, wiki mbili au miezi, lakini kuna wakati wake sahihi wa kuwashangaza wale walikuwa wanasherehekea matatizo yako, wa kuwadhalilisha wale walikuwa wanasherehekea matatizo yako. Na ndio maana hata sasa hivi muonekano wangu huu na fulani nilionayo na upendo na amani, kuna watu wengi wanadhalilika. Shana, kuna watu wengi wanadhalilika. Walisema ni wale au kesho, walisema ikiwepo ndugu zangu upande wa baba na mama, ni aibu kubwa kwao. Na ndio maana waga naongea kila mara kwamba hata kwenye ukoo wangu upande wa baba na mama nina mahaters kibao. Wakati mimi sijawahi kuwafanyia ubaya, sijawahi kuombea mabaya. Nikisikia hata ndugu wamepatwa na tatizo, namuombea inuke. Nisikie kafukuzwa kazi, nasikitika, naumia. Tunazungumza tufanyeje ili urudi kwenye position yako, umeshanielewa? Lakini unakuwa na ndugu ambao ukiwa hapa wanakuchekea usoni, lakini moyoni wanakuomba ushuke. Na unapoteleza na kuanguka, basi kwao inakuwa ni sherehe. Na ndio kilichonitokea wakati nimeanza kuumwa, kwamba ni waleo au kesho, wakazusha nina magonjwa mengine kama ukimwi, wakazusha na kisukari, figo zimefeli, wakati hospitali zote kila kitu ni normal. Ushanielewa, hakuna ugonjwa kama huo. Kwa hiyo so good so far, tuko fresh, tunaishi chini ya mwamvuli wa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ndio hicho hicho ndio nilichokuambia kwamba ukijikita chini ya Mwenyezi Mungu na ukamthibitishia kwamba wewe ni mtoto wake, huyu ni babangu ninayemtegemea, kitu chochote kibaya hata kikikugusa hivi, kama ugonjwa ulionigusa mimi, unaweza ukatingishika tu, ukatingishika hata ukadondoka, lakini Mwenyezi Mungu ukimlilia anatuma malaika wake wanakuja wanakunyanyua,
Unarudi kama mwanzo,
unarudi kama mwanzo. Mambas 24, we live your life. Karibu.
Konki.
Bwana, story na story mpya, lakini pia na kurejea story ya zamani, tuseme kama siku 5 zilizopita ambayo tuliifanya ile kuhusu ndugu yetu. Tuanze na hii story mpya leo bwana. Kwenye mitandao ya kijamii zinasambaa clip ambazo anaonekana Mbosso akiwa location kwenye meli anashoot, lakini kwa bahati mbaya aliteleza wakati sijajua alikuwa anataka kuruka au alikuwa anataka kufanyaje, akateleza vibaya sana. Alipojigonga mpaka zile chuma zililia. Nadhani mwenyewe ile clip umeiona. Kwa upande wako ile taswira gani unaipata kwenye kazi zetu za sanaa?
Kwanza nianze kwa kusema ajali kazini. Hakuna kazi yoyote ambayo haina ajali. Hata wanajeshi wanakuwa hata tu kwenye mafunzo ya kawaida unaweza ukapata ajali. Driver unaweza ukapata ajali muda wote. Mimi naweza nikatoka hapa tu nikapata ajali. Kwa hiyo ajali ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Lakini pia kuna ajali ambazo unaweza zikasababishwa na Mwenyezi Mungu kwa makusudi kama ilivyo magonjwa, na kuna ajali zinaweza zikasababishwa na binadamu wenye chuki, wivu na roho mbaya. So inategemea ajali ya Mbosso imekuja vipi. Ni ya kutengenezwa na binadamu, maajenti wa shetani, au ni ajali tu kama ajali za kawaida zinazotokea binadamu wengine. Kwa hiyo mimi siwezi kuthibitisha sana kwamba maadui zake wanamuonea wivu kama wasanii wengine wote wakina Mwijaku wamesema kwamba uchafuni, wenyewe wanaita uchafuni, sio wasafi, kwamba mtoto lazima wampoteze, wampe ajali nyingi, wamzime kwenye mziki, kwa sababu kama ni hivyo EP ya Mbosso haiwezi kuzimwa kirahisi kwa sasa hivi. Kama nilivyosema, ni mpaka mwaka unageuka kwa 2026 EP ya Mbosso itakuwa na. Kwa hiyo mchawi au mwenye chuki, wivu na roho mbaya, watu wa namna hiyo hawakataki tamaa. Watu wengi wao wanaamini ukigundua kuna mchawi jirani, ukienda na panga kumtisheti anaacha wachi babu. Wewe uko kwenye nuru na mwanga, mchawi matendo yake anayafanya gizani, hawezi kukuogopa kwa sababu kila anapofanya wewe huwezi kuona, atakuogopaje sasa?
Sahihi.
Anaweza akaja tulivyokaa hapo akapita hapo anatufanyia hivi kwenye macho hatuoni. Sasa anakuogopaje wewe? Ila wewe tu umeambiwa mzee fulani au bibi fulani ni mchawi, lakini anachofanyaga kila siku wewe huwezi kukiona, kwa sababu shetani ni giza na watu wake wenye chuki, wivu na roho mbaya plus wachawi wanatenda matendo yao kwenye giza. Mwenyezi Mungu ni nuru na mwanga, na ndio maana sisi wa Mwenyezi Mungu kila kitu tunachokifanya kinaonekana. Unapomfanyia mtu upendo, wewe hivyo ukimsaidia mtoto yatima watu waone, ukimsaidia mgonjwa watu waone, na watu wanakuja kusema Bongo 24 wamesaidia jamii fulani, wamesaidia.
Unaona?
Kwa hiyo hayo ni matendo ya kwenye nuru na mwanga, kwa maana ya upendo, amani na kuwapa wengine furaha. Huyo ni nani? Mwenyezi Mungu. Shetani yeye ni chuki, wivu na roho mbaya plus uchawi. So kwa hiyo kama wamefeli ku EP wana mbinu zingine.
Kuzima EP. Plan B ni kukuzima mwenyewe.
Yes, labda hilo si kwa sababu EP inatamba na wanamuziki Tanzania hatutegemei sana mauzo ya album kama zamani, tunategemea sana shows. Utoe ngoma kali upate show, ndio riziki kubwa ya mwanamuziki inapatikana kupitia nini? Shows. Sasa kama ame EP na week utapata show nyingi, every weekend utakuwa sehemu na perform. Sawa,
Na kama EP yenyewe ndio ina ngoma kali.
si ndio kama hivyo unayosema yes, ya Mbosso kwamba ni mpaka 2006 2026 tutakuwa nayo. Kwa hiyo wanajua kabisa hiki kipindi chote kwenye makampeni mpaka kampeni zinaisha, Mbosso ataendelea kuingiza nini? Kuingiza maokoto kupitia shows. Sasa maadui wana mbinu gani? Wakupe ajali uwe kitandani. Sasa wewe kama uko kitandani utaenda kufanya show? Ukiwa mochwari utaenda kufanya show? Kwa hiyo wana plan B, wana plan C mpaka D, wana plani nyingi. Ndio hicho wanachosema, mwenye chuki, wivu na roho mbaya hakatagi tamaa mpaka afanikishe chuki yake, wivu wake na roho mbaya yake juu ya maisha yako. Kwa hiyo kwenye hili la Mbosso Siwezi kusema maadui zake wamemtengeneza apate ajali, lakini mimi naweza nikasema kama nilivyosema, kuna ajali za kibinadamu kawaida na kuna ajali za kishetani. Shana sasa hilo Mbosso ndio mwenye kuthibitisha bwana,
Hiki chuma hiki.
hiki ni chuma nimepigwa au la, mimi siwezi kulisemea kwamba amepigwa au ni vipi.
Kwenye comment pale baada ya zile posti kupostiwa, mashabiki wengi wamekuja wakisema kama mgogoro ulianza kwenye wimbo alafu mwaka hujaisha, mwezi hujaisha, Mbosso unakuja kupata tukio kama hilo, tukiwa suspect watu fulani wasikasirike.
Sawa. Na ndio maana hata upelelezi huwa anaanza kwanza, nani unamsuspect. Sawa. Hata mtu ukifanywa kitu kibaya, polisi la kwanza wanakuuliza una ugomvi na nani? Na ndio maana watu wote mashambulizi wanapeleka wapi? WCB, kwamba ndio wamefanya hicho kitu. Lakini kwa mimi siwezi kulithibitisha hilo. Kwa hiyo kila mtu ana suspect, kila mtu ana suspect, kila mtu ana suspect. Kwa hiyo Mbosso mwenyewe alipo sio mtoto mdogo, amekaa ya Moto Bendi na ya Moto Bendi chini ya Said Fella, mambo ya uchawi wanayajua sana. Ushanielewa? Hakuna mtu ambaye anajua kwa sababu hata tukiwa Wasafi Festival, bosi wa kitengo cha hapa ni Said Fella.
Sure.
Yes.
Yani kwamba ofisi kabisa na mbless kwamba bwana,
Uliza kwamba kamati ya ufundi huwaga ni Said Fella. Si nimezunguka naye 2018 19. Sasa hata wasanii wa Temeke wakina Juma Nature wakina Temba wote wanalijua hilo. Kwa hiyo kwenye kitengo hicho Said Fella ni gwiji. Kwa hiyo mambo kwa hiyo ya Moto Bendi show kabla haijafanyika njiwa kurushwa hivi uwanjani ili watu wajae. Shangaa njiwa wanaruka, baadaye wengine wanakufa hivyo. Kwa hiyo kamati ya ufundi, kwa hiyo ya Moto Bendi ya kina Aslay kina Mbosso wanajua hayo mambo kwa sababu baba yao Said Fella anajua. Na ameingia Wasafi, ndio tamaduni zile zile za kishirikina. Kwa hiyo na mpaka ametoka Wasafi, kwa hiyo anajua kama Harmonize alikuwa anajua na yeye mpaka ametoka, na ndio maana amesimama kwa sababu anajua chocho zote.
na yule alivyotoka tu aenda kuchinjiwa mbuzi kwao akapakazwa damu akiwa
Sio mbuzi moja, si mbuzi wangapi? Unakumbuka hiyo? Tena hiyo nakumbuka, si tulikuwa Kigoma sisi.
live.
Unakumbuka miaka 13 ya Diamond Kigoma.
Diamond akachungulia
Alafu yeye kaenda Mtwara, wazee wote wa Tandahimba, wazee wote wa kamati ya ufundi wamezunguka pale wanamtambikia Harmonize. Alafu akaposta akasema, mimi show yangu watu wameingia kwa kiingilio, nyinyi Kigoma watu wameingia bure. Show yenu ya bure, mimi ya kwangu huku kiingilio 10,000. Unakumbuka ile? Yes, na mimi nakumbuka. Kwa hiyo ndio wanavyoshindana, hayo ndio maisha, lakini sisi tumefanya game ya muziki na mpaka leo sidhani kama kuna msanii wa zamani anafikiria kwenda kushinda kwa waganga kwa sababu ya muziki. Lakini wakati wao umekuja nayo mambo ya shiriki, kuamini uchawi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio wanavyoishi. Na kuna wengine yani hata nyimbo ikitoka au album haijatoka ni lazima afanye hizo kafara. Na ndio wanaishi, ndio wanaamini hivyo, ndio maana washikani mikono, kuibiana nyota ni story nyingi hizo, hawaaminiani, ushanielewa. Kwa hiyo ndio maisha yao. Kwa hiyo unavyoona ajali kama ya Mbosso imemkuta hiyo, naamini
Unajua anashuti wimbo ule ule.
wapawa, unajua.
Pa.
Kwa hiyo na
Inaonekana ule wimbo kama kuna watu imewachoma sana ule wimbo.
ya kuna yani mafanikio, unajua mziki wetu una chuki sana, una wivu sana, una roho mbaya sana. Na ndio maana nilikuwa nakwambia hapo off mic, sasa hivi mimi naweza nikasema nikarekodi kwa Squeeze, lakini kwa nini sasa hivi na tena inakupa exclusive na Watanzania wajue. Sasa hivi tulipofikia Tanzania, Hata maproducer ambao tunajua ni wakubwa wanafanya vizuri, sio wa kuamini kufanya nao kazi. Unaweza ukaenda kurekodi bonge la dude kama Dudu Baya, alafu huyo huyo producer we haupo studio, wakaenda maadui zako ambao ni wasanii wenzako wakasikiliza hilo dude, na tayari mipango ikaanzia hapo hapo ya kuiharibu nyimbo yako. Yaani fitina inaanzia wapi? Studio, kabla ya kubaniwa redioni. Producer pale ananunuliwa, anakuwa kwanza anakuchelewesha, bado bado niko busy, subiri, muda unaenda. La tatu anaambiwa mixing usifanye nzuri, mpe mixing ya kawaida. Alafu hapo hapo watatumwa watu, wakishakupa mixing ya kawaida watakuja watakwambia, bwana, hii sio, tafuta idea nyingine. Kumbe walishajua hiki kitu. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo wamefanywa wasanii wengi sana, hata wagosi wa kaya walishafanywa huo mchezo, ndio chanzo cha wao kupotea kwenye mziki. Walipeleka nyimbo redioni kama mbili, zikiwa kali, wagosi wa kaya wakiwa wa moto, alafu akaambiwa bwana, hizi sio, kaleteni album nzima. Wakapeleka album nzima, kufika pale ikachaguliwa nyimbo ambayo ni ya kawaida, ambayo haiwezi hata ipigwe vipi kutoka, ndio ikaanza kucheza. Baada ya wiki wanaambia hii sio. Ndio wagosi wa kaya walifanyiwa huo mchezo. Hiyo ni way back, wakina Diamond hawapo, ndio maana naongea hivi vitu. Kwa hiyo usijione tu mimi Makochari namkubali. Je, Makochari yuko na watu gani? Anadili na watu gani? Yuko fair kwako? Is a good person to you? Sio tu kwa sababu Makochari ni mkali ukafanye kazi, si kwa sababu tu Street Touch ni mkali ukafanye kazi. Angalia anafanya na akina nani. Na ndio maana sasa hivi muziki wa sasa hivi ukitaka kuufanya vizuri inabidi uwe na studio yako. Yaani producer au director kununuliwa aharibu video yako isiwe katika kiwango kinachotakiwa ni jambo la kawaida. Audio yako studio kuharibiwa au kuuziwa mtu mwingine. Na ndio maana kuna madogo wengi tu wanataka studio wanarekodi bonge la ngoma, bado unashangaa msanii mkubwa katoka nayo.
Alafu na inakuwa ni ngumu sana watu kumwamini yule dogo tena.
Alafu unakuta waandishi wa habari wananunuliwa, msimfanyie interview huyo, msimuoji. Unashangaa dogo kila akiomba interview nyinyi hamumuoji, kila akienda media hii haojiwi. Watu wameshasepa na hiyo nyimbo, na mtu anapiga show, anapiga mahela. Kwa hiyo huo umafia upo sana sasa hivi kwenye studio zetu, tofauti na kipindi cha kina P-Funk, kina Master J, kina na maproducer wengine.